Kwenda nao wa umoja, mshikamano, utulivu, upendo na amani ndani ya jumuiya yetu ya wazazi mkoa wa Tabora. Mkoa wetu tukiunganisha na hizo wilaya zetu zote saba, tuna imani huko tuendako baada ya miaka 2 tunaweza tukawa na nguvu kubwa, tunaweza tukawakimbilia chama. CCM oye!
Mpaka sasa tuna mikakati ifuatayo. Moja, kufanikisha kutoa elimu ya uanzishaji wa miradi ngazi ya wilaya, kata na matawi. Mbili, kuandaa harambee kubwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya kulala wageni, yani guest house. Tatu, kuhakikisha tunanunua mashamba kwa ajili ya kilimo cha alizeti na kupanda maembe. Nne, kuandaa mapendekezo ya miradi, yani project proposal. Tano, kuanzisha miradi mipya ikiwa pamoja na kuitekeleza. Namba nne, mafanikio. Katika kamati hii mafanikio sio makubwa sana, ila kwa kuwa Waswahili husema mwanzo ni mgumu, basi pamoja na ugumu wa mwanzo wetu tumefanikiwa kufungua akaunti ya mkoba kwa ajili ya kukusanya pesa ya kuanzisha mradi wa kununua shamba kwa ajili ya kulima alizeti au kupanda maembe. Mpaka leo hii ninaposoma hii taarifa tayari tuna shilingi 210,000 katika akaunti yetu ya mkoba. Namba mbili, tumefanikiwa kufanya vikao viwili ambavyo vimeamsha ari na nguvu kubwa kwa wajumbe, kwani vimekuwa na mawazo chanya na yenye muonekano wa kufanikiwa zaidi. Mafanikio haya yamekuwa chachu kwa wanakamati na kujikuta wanapata nguvu ya kufanya mambo makubwa zaidi na zaidi. Namba tano, mahusiano. Mahusiano ni jambo la muhimu sana, kwani bila kuwa na mahusiano mema, umoja, mshikamano, sidhani kama unaweza piga hatua. Katika kamati hii mahusiano ni mazuri sana kwetu sisi wanakamati pamoja na kamati ya utekelezaji. Tumekuwa wamoja tukishirikiana mawazo, kushirikiana pale panapohitajika ushauri. Mahusiano haya kama hayatabadilika, kamati hii itapiga hatua ya maendeleo kwa kasi kubwa na kuifanya jumuiya ya wazazi mkoa wa Tabora itembee kwa hatua kubwa zaidi.
Ndugu mwenyekiti, kwa kuanzia hapo sasa, wakati wetu unalenga kuanzisha jukwaa la pamoja la mazingira ambalo limelenga kuwaleta pamoja wadau wote katika mnyororo wa thamani wa zao la tumbaku kama vile wanunuzi, wasambazaji wa pembejeo, taasisi za kifedha, bodi ya tumbaku, viongozi wa ushirika, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na viongozi wa kidini ambao ni muhimu sana katika kuwezesha jambo hili la mazingira kufanikiwa katika jukwaa letu la mazingira. Imepangwa kufanyika sasa tarehe 20 27 mwezi wa kwanza 2024. Ndugu mwenyekiti, kama itapata idhaa yako pamoja na baraza letu hili tukufu.
Mradi wa kuweza kupata eneo kwa ajili ya kujenga hosteli chuo kitakachotegemewa kujengwa Inala, wanaita Mukta. Tukasema kwamba hilo tulilete kwenye baraza tuweze kulijadili, lakini pia ufuatiliaji umeshafanyika. Mr. Masawe alikwenda kule akaonana na wenye viti pamoja na wale viongozi wa kitongoji, wakampa maelekezo na tayari utendaji umeanza kuendelea. Lakini pia tukakubaliana kwamba tuwe tuna miradi midogo na miradi mikubwa, miradi ya kudumu na miradi ambayo itakuwa sio ya kudumu. Mradi ambao sio wa kudumu tulikubaliana kwamba kwa mwaka huu tulime viazi pamoja na miogo, lakini tumeshafanya utekelezaji. Tumekwenda kata ya Ugala kijiji cha Isongwa, waliokwenda ni Mr. Masawe, mimi katibu, pamoja na mtaalamu mmoja anaitwa Tabu Sabalanga ambaye alifanikiwa mwaka jana kupata mafunzo pale Mwafrika. Kwa hiyo yeye akasema kwamba ni mtaalamu wa miogo, tulienda naye kule shambani na hawa wajumbe wote walifanikiwa kuliona lile eneo na wakalipenda na wakasema linatosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, lile eneo ni takribani kama heka zinaweza zikafika kwenye 80 au 100, lakini tulivyoongea na wahusika wa lile eneo walisema wanaweza kutupa tukitaka kwa kuanzia hata kama ni heka 20 kwa ajili ya miogo. Kwa hiyo sisi wenyewe tutakubaliana tutachukua heka ngapi na tutazungumza nao, na eneo hili ni la kukodi, sio la kununua, na ni kwa ajili ya mradi wa muda mfupi viazi na miogo.